Chunga step, chunga step.
Iko shimo, shimo, shimo.
Shimo, chunga step. Shimo, chunga step.
Baba wetu, utukuzwe kwa sababu unastahili. Msafara ubarikiwe, neema yako itawale. Kadri inapoanza jina lako litukuzwe. Kwa Yesu nimeomba.
Amen.
Basi kwani imepita miaka michache, naye Cyrus Jirongo ameenda njia hiyo ambayo hatarudi tena. Roho yake imezimika, siku zake zimekoma, kaburi ndio hili tayari kumpokea. Can you pray as we continue?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya mwisho ya Mheshimiwa Cyrus. Kaburi liko tayari kumpokea Bwana. Tunapolaza mahala hapa, mwili ukingoja siku ya parapanda ya mwisho, tunaomba ya kwamba jamii ambayo imebakia Bwana ifarijike, neema ya Mungu itoshe. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Basi engineer, fungua pole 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 pole, peleka pole sana. Basi wapenzi wa Mungu, watoto wake Mungu, ilipendeza Mungu kupeana ndugu Cyrus duniani kupitia wazazi wake Mama Selina na Baba Paul ambao walienda kitambo, na roho yake imezimika mwili ulipochoka, na Mungu akang'oa hiyo roho akaenda nayo. Na leo hii tuko hapa turejeshe mwili wake ardhini, ungojee kulingana na vile neno la Mungu linasema, kila mwanadamu anaishi duniani siku ikifika roho inatoka. Kwa hivyo mwili wako unapowekwa pale, mfupa zitatulia pale. Siku ya parapanda ikifika, neno la Bwana linasema wafu waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na hata wengine wale ambao kwa mjua Mungu nao pia siku ile utafika watafufuka, ili waingie ndani ya hukumu wa Mungu. Roho yake kwa Mungu Na mfupa zake zatulia kabrini. Tuombee jamii iliyobaki, watoto, mama na wale wengine wote wa mji huu, mkono wa Bwana utawaongoza. Tuseme amen. Amen. God bless you so much. Yuko chini, kutoa tena muendelee. Maliza haraka ndio tuondoke. Ndio, God bless you so much. God bless you so much. Tuliona tukimaliza haraka hiyo tumalize. Wageni warejee na walitoka. Mbarikiwe. Tuendelee kutulia hivyo tunapozika mpendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa. Na wapenda nyote, mnafurahia jamii, Bwana atawatunza mnapobaki.
Mtanipa njia hapa.
Msaidiwe kubeba hizi, nafikiri ndio utoe haraka. Ndio, msaidie,
Naomba njia hapa tafadhali.
asaidiwe.
Thank you. We here.
Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young fellow. Fanya hivyo rafiki, may God bless you so much. Hebu toweni, alafu mwendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much.
Thank you.
Tutatulia, tuendelee, tumalizie habari hiyo. Hiyo ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huzaliwa ili apate mashaka kama vile cheche za moto zirukavyo juu. Mwili wa ndugu wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo umevikwa mabuu na madongo ya udongo. Yeye alitoka tumboni mwa mama yake Selina ali uchi, naye anarudi kule juu tena uchi vile vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio walio wa mbinguni. Na kama vile Cyrus alivyoichukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika anachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Cyrus, kwa jasho la uso wako umekuwa ukila chakula, na sasa unairudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi, tachukua na mkono, kwa maana u mavumbi, mavumbini unarudi, udongoni unarudi. Na Mungu atunze jamii yako. Unapoelekezwa utulie hapo chini, makuhani tuwasema, na jamii hii Mungu aipe uzima. Everybody asema amen. Amen. Praise the Lord, amen. Amen. Kama umesimama hapo sema amen. Amen. Hivyo Mungu atunze mji. Mji huu ulikuwa mji wa mzee Paulo baba yetu. He was also a father. Mzee mngwana kabisa. Na makanisa ya hapa ndio lilete. Kwa hivyo mnapobaki jamii hii Kitale, mama anawa hapa, mama Ann na watoto wote na jamii hii, mkono wa Baba wakumbatie. Yehova Mungu wa rehema, baraka na neema, neno lako tunapolisoma latuambia ukachukua udongo ukafinyanga, Ukafanya mwanadamu, na ulipomfanya uliweka spirit yako ndani yake ili afanane na wewe. Hivyo ndugu wetu alipokuwa barabarani, twasikia ni barabara, tuelewi, tumeshindwa kujua, wewe umejua kuliko sisi. Lakini vile neno lako linavyoniambia katika Mwanzo 9 mstari wa 6 ya kwamba anayeua mtu kwa upanga, yeye pia atauawa kwa upanga. Haya mambo tunawachia wewe. Umejua kifo cha Cyrus, utasimama mwenyewe, utaleta vengeance, kwa maana ni Mungu. And all powers and all principalities, mapepo aina mbalimbali ambayo angejifunika sura yake arejea duniani kuja kujaribu kuharibu, tunakemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wageni wake wana imani ya kwamba Baba amesikia, jamii yake pia utaitunza, maana wewe ni Mungu. Hata fundi waliochimba, waliotengeneza kaburi tena na waombea, naamini umefanya kwako Yesu, ninauza nikiamini.
Amen.
Tuseme amen. Now this is what I'm following. Nataka nifuatishe hii. Nimefundishwa na fundi, wangependa wajenge hapa. So nitapenda mama director, mko wapi? Mupo? Mupo? Mtaimba, maana ni wakati naambiwa tutaweka maua tuachie hawa, na kabla hapo labda mtapenda mziki kidogo, I don't know, watu wana tabia yao. Nipe hiyo mchanga kidogo, wape kama wanaweza nani ajisikia kuzika kidogo, maana mimi nilimaliza, mimi nilimaliza kama padri. Ukijisikia fanya hivyo, there's nothing wrong.
Leta ingine pande hii.
We can also bury both of us, sisi wote tunaweza bury, hamna shida. Walio na imani hiyo wanafanya, wasio na imani hiyo pia wanasikia mzuri. Imekubalika kufanya hayo, ndio. Na hata usipoweka mchanga hutamuona, yuko tu sawa sawa. Cyrus alikuwa mtangwana, wachungaji hawawezi fanya hiyo, wanaelewa sana. Yesu ni Bwana. Haya, mama director, mama, are you there? Kuna mama wa kanisa hapa?
Anzeni.
Wako hapa nini? Team. Nitafundisha vile mtaweka maua. Waimbe kidogo ndio tuelekeze mambo ya maua. Haya. It's all right. Endeleeni tu, endeleeni. Mungu akubariki baba. Basi. Baba. Wadogo, leta mkono nyinyi wadogo. Ya, unajisikia unaweza kufanya hivyo tu, hamna shida. Wewe fanya hayo, fanya hayo, fanya hayo. Tutaelekeza. Amen. Tuanze kusema. Basi. Oh, yeah. Mumemaliza mabado? Simemaliza, nielekeze habari nyingine. Mama, ni wakati wa kuweka maua. Muna maua yenu na imani? Mama direct. Mama, upande, maua vile. Panga hiyo maua, weka maua.
Mchanga ni kidogo tu.
Leteni maua, leteni maua.
Mama, tumejua vile umepanga hiyo maua.
Kitendo maua.
Hebu ile familia mnawapa wanaanza, alafu mnapanga vile mlikuwa mmejipanga. Tusonge kidogo, tunaweza
Leta maua, leta familia, leta familia.
yeah. Elekeza tu.
Leta ingine tena.
Then you remove a little bit, you remove a little bit so that we muna move a little bit kidogo tu hapo nyuma. So sasa tutaweka maua hapo. Basi elekeza mambo ya maua, mtumishi.
Thank you so much.
Haya, mama, tutaanza na mama mkubwa.
Sasa watu ona. Hatukujua vile tulikuwa tumepanga. Nani anaelekeza sasa maua? Kuna za watoto.
Sasa move kidogo hapo tuweke maua huko.
Wangeweka pale.
Kuna zile za leta vile tumepanga.
Mama, yako iko wapi ni mami?
Naomba. Simama hapo kwa daktari.
Kere imira Pendora.
Shika, ona, shika mzuri, angalia mbele maua hivi.
Kilolanya.
Alafu songa hivi, songa hivi.
Haya, watoto sogeni.
Pendua mama, pendua maua.
Basi
Pendua shika vizuri.
Ndio iangalie mbele hivi. Sio hivyo.
Ona vile wengine wameshika.
Ona vile wameshika, vile wameshika.
Vile hao wameshika.
Weka tu, weka tu.
Weka, weka, weka mama.
Haya, wekeni chini.
Itapangwa baadaye.
Oh, mkere.
Weka tu chini.
Wekeni chini nyuma ya hapo.
Mama.
Mkere ya wali
Haya.
Peleke ya kanisa.
Haya, kanisa kujeni pia.
Basi na komiti.
Watu wa kanisa
Steering committee chairman yako wapi?
Kanisa.
kujeni.
Haya, kujeni. Kuja nyuma.
Peleka, peleka.
Watoto pale.
Madada songeni hivi, madada songeni hivi.
Songeni sasa.
Nafasi ipatikane pale ndoto ya church.
Watoto, tafuta usonge.
Haya, wamama wa kanisa na kujeni tafadhali.
Wamama wa
Twende twende kabisa pale.
Kuja mpaka mwisho. Kuja mpaka mwisho.
Alafu ndugu ya marehemu pia usonge hivi, Alfayo, ukae hapo. Alfayo, njoo hivi.
Pastor, business partner.
Sawa.
Business?
Partner.
Business party pia hao.
Wako huko nyuma.
Haya, piga hapo picha alafu yeruka chini, piga hapo picha.
Weke juu ya hii.
Hao walikuwa wanaletea wa China wale wako huko nyuma.
Hao ni wa China. Oh, sorry. Haya, wale business partners tafadhali songeni hapa. Business partners.
Where are they?
Wale wa kutoka China kujeni mweke maua.
Wameenda.
All business partners kindly move forward. Mshike maua nyinyi wacheni hao. Ya, nani songa hivi tena? Shikilie. Mwingine pia wale business partners
Awasaidieni penye watashika.
amasaidie. Asante business partners photo.
You bless it.
Amweke chini.
Pelekeni fire.
Eh?
Haya, sogeni nyuma sasa.
Hawa mama wa kanisa wako tayari, wacha kwanza kanisa waweke.
Wamama wa kanisa kujeni.
Basi wekeni Philip.
Haya, kanisa ndio hiyo.
Wekeni, wekeni.
Asante kanisa. Hiyo ni ya
Committee,
steering committee. Wapi ngome?
Na Boaz.
Weka tu hata kama yupo.
Weka tu, weka tu.
Aweka.
Ndio wamefika.
Wamefika committee.
Malezi, malezi.
Secretary shika.
Enda mshike.
Secretary amefika. Secretary shika.
Basi weka, weka, weka tumalize.
Na hiyo ni ya? Ndio ya mzee ya Alfayo.
Basi, basi.
Hao
Alfayo.
Marafiki.
Acha kwanza Alfayo aweke hivi.
Acha Alfa.
Alfayo songa kabisa hivi. Songa kabisa hivi.
Haya, enda mama senda toka.
Songa hivi. Aya, simama tu hapo uangalie huku sasa. Apiga mzee picha. Aya, wekeni chini. Hiyo ni ya marafiki. Haya, marafiki tusonge pale tafadhali friends.
Aburuta.
Friends to CJ, where are they? Ongoja rafiki, nani simama hapo rafiki atakuja.
Simama huyu akuja wewe.
Rafiki mwingine pia kama ako ashike na yeye.
Wajamii wenye wako wamechukua maua, chukua hii moja moja.
Malezi, saidiana kushika hiyo maua.
Fanyeni tumalize.
Haya. Piga rafiki picha. Haya, mnaweza kuweka chini sasa. Asante sana marafiki.
Haya vijana. Haya maboisi wamesema
Ungali na maua huko nafikiri. Ungali na maua nayaona.
asu. Tokeni maboisi wakuja wapange laini kuanzia hapa.
Haya, wale mko na maua zote mweke pale chini.
Boys. Boys kuja. Boys.
Maua songeni pale mweke chini maua zote.
Pangeni laini kwanza wapige picha. Kujeni mpaka hapa. Ona, come up to here. Boys, come up to here.
Haya, songeni hivi wote na hiyo maua.
Hapo.
Songeni wote kabisa, shike hiyo maua hivi kwa mkono. And then tukisema mweke chini mnaweka safari moja. Songa kabisa.
Haya kujeni. Songeni karibu.
Wacha wakaia wengine.
Patia wengine, alafu msonge hivi, songa songa hivi kidogo. Songea wa juu. And then ule amepewa maua songa mbele kidogo.
Songa hivi.
Ukamani tu.
Ngoja kwanza wapige. And then Ukambani timu mjiandae, there's a flower, kuna maua ya Ukambani timu.
Basi wekeni.
Haya, wekeni chini. Safari moja wote.
Haya.
Haya, Ukambani timu mkuje tafadhali.
Team from Ukambani.
Timu ya Wakamba chukua hiyo maua.
Haya tokeni pole pole.
Timu ya Ukambani tusonge pale kabisa. Tembea tutembee hivyo. Songa kabisa, songa. Songa kabisa tena. Haya, inamisha chini kidogo ndio picha ikushike vizuri. Mshike hivi haya picha. Sasa wekeni chini, thank you. Kuna ingine? Oh, ona hizo songa hivi. Songa hivi. Songa hivi. Kama kuna mtu hapa na maua songa karibu tafadhali weke chini. Tunataka tuombe wakati mmoja. Kama uko na maua weka tu hapo chini tafadhali. Weka tu zote hapo. Haya maua leteni tuziweke pale tafadhali. Wale wa maua tafadhali songe mbele tuweke pale. Weka pale wewe ni mzuri. Kama bado kuna maua mengine yote tulete tafadhali.
Yaje tumalize. Imesha. Basi mtatulia ndipo tumalizie, tuelekeze. Asante familia, jamii, tungali tuwaombea Mungu aliye na faraja nyingi aendelee kuwafariji na wape miaka duniani muishi. Na kuna mengi Jirongo angefanya Cyrus, Mungu ayalete ndani ya watoto hawa, kizazi chake kiendelee. Ndio. Kama ungali na maua peleka pale, weka pale. Naona kungali na maua,
Wale wako na maua pale nyuma tulete tafadhali wote.
Nafika wapi? Nafika wapi?
Maua yote tuweke hapa chini kwa maua zingine tafadhali.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
ungeleta haraka haraka pamoja, nataka tumalize tuondoke.
Sawa sawa.
Kama bado umeshikilia maua weka tu chini tafadhali, my brother, weke maua tu hapa zote.
Natuma sahihi.
Basi nasoma neno la mwisho na nishamaliza. Wajane, my sister, pamoja na wote watoto hawa, mama director, utaimba wimbo tukielekeza wende kwa nyumba tena, tuombe huko, tuachie fundi amalize kazi hii. Neno la Mungu latuambia haya, nataka kusoma. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Amen.
Amen.
Waliozikwa vile amezikwa, the word of God, neno la Mungu linasema Yesu atatokezea tena. Nikilala na ndugu yangu hapa leo, hata mkiniweka mimi nimefariki, nitatulia hapo, na siku itafika parapanda. Biblia inasema parapanda italia dunia yote. Yesu atatokea juu kwa mawingu, waliolala kama Jirongo. Ni mambo ya Mungu, ni sayansi ngumu sana kuelewa. Mioyo hizo kwa baba hapo, sitaki kuingia kwa eschatology. Hivyo Mungu awabariki mnapobaki.
Mungu awatunze mnapobaki, afya nzuri. Mengi Jirongo angefanya, mengine sasa itakuja kwa wajukuu, vitukuu na kuendelea ndani ya watoto wake, na mkono wa Bwana utatukumbatia. Nataka tuombe. Can you pray, Baba?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru Mfalme, wewe ni mwema, Mungu mwaminifu. Ulijua siku kama ya leo tutakuwa tunalaza ndugu Jirongo mahala pa Bwana. Tayari tumekamilisha kazi hiyo Mfalme. Mwili uko mahala hapo unakaa ukingoja parapanda ya mwisho. Jamii wamebakia, nataka niombee neema kutoka juu mbinguni. Endelea kuwatia moyo na kuwapangusa machozi wanapoendelea kuomboleza Mfalme, kwa Mungu pamoja nao. Roho Mtakatifu wakumbatie kwa sababu wewe ni Bwana. Kifunga nguvu za giza za kuucha silete mambo yasiyofaa katika jina la Yesu Kristo, bali kushindwa. Asante Mungu na utawala na kuulinda. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Mchungaji, una jambo kusema hapa moja lipo ama tuende kwa nyumba?
Bwana Yesu asifiwe. Natumai kesho tutakuwa na maombi kwa kanisa, wale wa kusafiri wasafiri kuanzia saa 4.
Basi mchungaji wasema mtajikaza Mama Ann, mtaingia hapo muombe na nyinyi pia, na litakuwa jambo zuri. Hivyo mama director yuko wapi mama? Mama upo? Imbako tusikie, waende kwa nyumba sasa.
Rehema ya Baba wetu yaangaza nchi
Gonga hiyo ngoma Jirongo alipenda, gonga kidogo wakienda.
Piga ya ngoma.
yake,
Tuelekee, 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 tuelekee sasa.
lakini ametuweka tuwe walisi
Engineer, endelea. Kuja sasa nikupe mkono. Yesu akubariki unapoelekeza kazi hiyo. Malizia eh? Maana nimeenda vile ulifundisha twende. Amen. Imebaki kazi yako sasa.
Azimio. Ai, ilikuwa live.
YouTube.
YouTube.
Watu bado waingia hapa.
Nikate mimi. Wameingia kwa nyumba.